Zenu ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina anaitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mzalendo ama niseme ni mchambuzi mdogo tu wa masuala ya kisiasa, ila sasa hivi nimekaa kama mzalendo, pia ni mwenyekiti wa Kigamboni Forum. Na lengo la kuja kukaa hapa siko peke yangu, niko na mwenzangu mjumbe, yeye anatokea huko huko Kigamboni Forum kwenye taasisi yetu, pia yuko kwenye taasisi nyingine, taasisi ya Amani. Kitu ambacho kimetuleta hapa ni jambo muhimu sana, ndio maana tumeamua kuja kukaa mtusikilize wa Tanzania. Kwanza, kitu kikuu kabisa kiini kilichotuleta ni sakata hili la bandari. Limetulazimisha tunyanyuke, tuje tuzungumze na Watanzania. Kuna baadhi ya viongozi wa vyama fulani, ama tuzungumze tu chama kimoja tu ndio kinasumbua. Hichi chama nasema baadhi ya viongozi wao wapo kama wana mdudu wa sikio. Nimezungumza siku kadhaa zilizopita. Kwa nini nazungumza hivi? Tuliona mnamo mwezi mmoja uliopita waziri mkuu aliweza kutoa ufafanuzi kuhusu sakata hili la bandari. Akazungumza kama kuna mtu yoyote ambaye anaona mkataba huu una changamoto, basi walete mapendekezo tuweze kurekebisha pale kwenye tatizo. Tukirudi nyuma, kabla ya mazungumzo ya waziri mkuu, tuliweza kuwasikia viongozi wa vyama wa chama cha upinzani, ama niseme wa vyama vya upinzani, akiwemo Zitto Kabwe, akiwemo mzee Profesa Ibrahim Lipumba, akiwemo Tundu Lissu, akiwemo Mbowe. Walisema tunahitaji serikali ifanye marekebisho ya mkataba huu. Na ni kweli, baada ya maoni yao serikali ikaona, kwa sababu hawa ni Watanzania, hawa ni waelewe, wote ni kitu kimoja na lengo wote tuwe na maendeleo kwenye taifa letu. Serikali ikalipokea jambo likasema hakuna tatizo. Waziri mkuu ndo akasimama akazungumza ile kauli kwamba mwenye maoni yoyote aje. Na kuna baadhi ya wanasheria uchwara nao walitoa, maana na wengine hawaja qualify kuwa wanasheria, na tushapata details zao na majina yao tunayo, ila hatujaja kutajana majina. Shanifahamu, kuna baadhi ya wanasheria walijiingiza hawaja qualify hata kwenye taasisi yenyewe inayodili ama kuwasimamia wanasheria, wengine hawatambuliki. Hatutaki na sio mada yetu, hataki kuyazungumza na sio mada yetu. Kwa nini nimeyazungumza haya? Na wao walisema hivi vitu vifanyeje, virekebishwe. Ni kweli, baada ya kauli ya waziri mkuu, mimi nilitegemea kwa watu ambao tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu, tulitegemea hao watu wachukue maoni hayo ama waishie hapo, ama kusema kutoa maoni yao waishie hapo tuseme. Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, huyu kijana mwenzangu namfahamu sana, alikuwa rafiki yangu, naweza nikasema ni rafiki yangu, Lusako, Alphonse Lusako. Nimefanya naye sana vipindi vingi sana, ni mtu ambaye namfahamu na ninaijua mihemko yake. Alichonishangaza kwenda Mbeya huko aliko kwenda kufungua kesi eti dhidi ya DP World. Hivi kweli kwenye mtu mwenye akili timamu, waziri mkuu kazungumza nini? Alafu huyu naye anazungumza nini? Serikali imetoa nafasi, kama kuna sehemu kuna changamoto, mje tukae chini turekebishe. Wewe unaenda kufungua kesi ya nini? Sijakaa hapa mimi sio musiba, kwanza niwaambie hicho kitu. Maana watu wengine wanasema Katumo huenda ni musiba. Mimi sio musiba, mimi naitwa Bwana Ahmed Kombo. Wanasema eti Mzanzibari. Ha, sawa, mimi ni Mzanzibari ndio, kwani uongo? Mimi siwezi kukataa kwetu, mimi ni Mzanzibari na sijakaa kutetea kwa maana kwa Dr. Samia kwa sababu ni Mzanzibari na mimi nimekuja kukaa hapa nimtetee Dr. Samia, hapana. Hata kipindi cha Magufuli kuna mambo nilikuwa nayazungumza. Ila nilikuwa sisikiki kwa sababu musiba alikuwa ameniziba. Wewe unazungumza uwazi. Kwa hiyo nikirudi kwenye hoja ya msingi, hoja ya msingi ni kwamba wale walioenda kufungua kesi, mimi ninawataka, siwaombi, ninawataka waende wenyewe wakafute hizo kesi. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Sijakaa kwa niaba sio Tanganyika peke yake wapi, nimekaa kwa ujumla. Ninawataka wakafute kesi yao kwa sababu kesi yao haina mantiki yoyote. Zaidi ni kututia chuki wananchi, tuchukiane wenyewe kwa wenyewe. Siasa kipindi cha Magufuli aliweza kuwazini, nikija kwa hao wanasheria baadhi yao, kipindi cha Magufuli walikuwa hawawezi kunyanyua mdomo ama kuzungumza chochote. Msiulaumu, msije mkayalaumu maamuzi yatakayokuja baadaye, baada ya kuona watawala waliokuwepo sasa hivi wanapandwa vichwani.
Liacheni jambo la bandari liende. Liacheni liende. Sisi ni Watanzania, tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu. Nyinyi mmeshakula, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ni mtu mdogo mmoja tu hapo ndo ambaye naweza ukasema ni kijana mwenzangu wewe Lusako. Na Lusako na imani kafanya hivi vitu kwa shinikizo la watu.
Kwa jina naitwa Ibrahim Hamis Sadiki, ni Mtanzania kiufupi yani. Mimi leo na mada tofauti kidogo na huyu mama anayejiita mwanaharakati wa kike, katumia lugha hiyo, Mama Anna Tibaijuka. Mimi nasema hivyo, Mama Anna Tibaijuka ni mtu mmoja ambaye kuwa ndio alio Kigamboni, aliiua Kigamboni. Mama Anna Tibaijuka ndio aliyenyima uhuru Kigamboni. Mama Anna Tibaijuka ndio kifupi ndio aliyenyima maendeleo Kigamboni. Kwa nini nasema hivi? Alikuja na mpango wake ule wa Kigamboni, New City Kigamboni, akawalaghai watu wenye mashamba, wenye majumba, maendeleo akasimama. Mashamba uliofanya ujanja, mashamba ukaharibu mashamba, ukasema eti eka milioni 60, heka moja, heka moja, mipango mingi, mpaka wanajeshi wastaafu wakaingilia kati. Kwa ajili ya nini? Kigamboni kuigomboa. Halafu unasema mwanaharakati. Kwa nini uko nyuma ulikuwa sio mwanaharakati, ngoja mwanaharakati sasa hivi baada ya kunyimwa nafasi za uteuzi na rais? Yaani hili limekuja baada ya Mama Tibaijuka kunyimwa nafasi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuteuliwa na rais. Rais usimlazimishe. Yaani kama unalazimisha rais niteue, nikusemee. Ulishindwa hapo nyuma kumsemea, hujamsemea sasa hivi.